Sakata la kifo cha Mohbad limeendelea kushika headlines katika vyombo mbalimbali vya habari. Sasa leo naomba nikupe highlights ama uchambuzi kidogo kuhusu kifo chake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inasemekana Mohbad, taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi ni kwamba hakufa kikawaida. Kifo chake ni kifo ambacho kilisababishwa na watu. Watu hao ni kina nani? Mwaka 2020 Mohbad alijiunga na lebo ya muziki iitwayo Marlian Record ambayo inasimamiwa na star wa muziki wa kule nchini Nigeria, Naira Marley. Mohbad aliachia EP yake ikaenda viral mno na watu wengi waliguswa na kipaji kikubwa alichokuwa nacho, ila baada ya miaka 2 alitangaza kuachana na lebo ya Naira Marley kutokana na sababu nyingi, hasa ugomvi wa sirisiri na bosi wake huyo, yani Naira Marley. Baada ya hapo maisha ya Mohbad yalibadilika mno na mpaka kupelekea kifo chake mnamo tarehe 12 mwezi huu wa 9. Nini kipo nyuma ya pazia kuhusu kifo chake? Inasemekana kwamba kifo cha Mohbad sio cha kawaida, bali ameuawa na shutuma hizo zinamlenga bosi wake wa zamani Naira Marley. Mohbad aliwahi kutoa malalamiko kuwa anatishiwa usalama wa maisha na bosi wake huyo, lakini pia kuna baadhi ya video ya footage zilionekana jinsi Mohbad anavyopigwa na kundi la wahuni. Mkuu wa kundi la wahuni anaitwa Sam Larry ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Naira Marley. Kabla ya kifo chake alionekana akiongea kwa uchungu hospitalini akidai kuwa mtu wa mwisho kuonana naye alikuwa ni Naira Marley. Mohbad alisema kuwa siku hiyo kuna dawa aliwekewa ambazo zilimwathiri mpaka afya yake ikawa inadhoofika taratibu. Baada ya Mohbad kufariki alizikwa haraka mno. Cha kushangaza, Mohbad amezikwa kama mnyama. Jeneza alilowekewa lilikuwa halitoshi, hivyo walivunja shingo yake ili aweze kutosha. Uchunguzi bado unaendelea kufanyika juu ya kifo cha Mohbad, kwani maiti imefukuliwa ili iweze kufanyiwa vipimo zaidi kutokana na shindikizo la wadau mbalimbali. Kwa sasa kila mtu anaongea jambo lake. Wengine wanasema alizikwa akiwa mzima kwa sababu kwenye jeneza lake walikuta damu, na wengine huku wakidai alikufa kwa msongo wa mawazo, yani stress. Hii ni Sports Updates, tutaendelea kukujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea juu ya kifo hichi. Usiache kusubscribe. Bye bye.